Baraza la Mitihani la Tanzania limeidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo yote ya pimaji za kitaifa kwa maana ya darasa la 4, kidato cha pili na mtihani wa kidato cha 4 na maarifa, vyote kwa pamoja vilivyofanyika Novemba mwaka jana. Ukiangalia matokeo ya upimaji wa darasa la 4, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 1,531,120 kati ya wanafunzi 1,665,863 wenye matokeo wameweza kupata alama ya wastani wa A, B, C na D ikilinganishwa na jumla ya wanafunzi 1,213,132 waliopata madaraja hayo mwaka wa 2018. Hivyo kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 317,988 sawa na asilimia 26.21 waliopata fursa ya kuendelea na darasa la tano ikilinganishwa na mwaka wa 2018. Tuangalie upimaji wa kidato cha pili. Taarifa za upimaji wa kidato cha pili, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 514,251 wamefaulu sawa na asilimia 90.04, wakiwemo wasichana waliofaulu 270,750 na wavulana 243,501. Ufaulu huu wa asilimia 90.04 ni ongezeko la ufaulu wa 0.3 ukilinganisha na ufaulu wa asilimia 89 uliokuwa umetokea katika upimaji huu mwaka wa 2018. Kwa upande wa kidato cha 4, jumla ya watahiniwa 340,914 sawa na asilimia 80.65 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani 422,722 wamefaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu mitihani wapo jumla 175,296 ambao ni sawa na asilimia 79.46, na wavulana waliofaulu wako 165,618 ambao ni sawa na asilimia 81.94. Mwaka wa 2018 watahiniwa 284,126 sawa na asilimia 79.27 ya watahiniwa ndio waliokuwa wamefaulu mtihani wa kidato cha 4. Hivyo matokeo haya tunayotangaza ya mwaka huu, ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 1.38 ikilinganishwa na ufaulu wa matokeo ya mwaka 2018.